Ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Ni wakati wa kuinuliwa na kuponywa. Je, unasumbuliwa na magonjwa? Je, unasumbuliwa na majini na mizimu? Je, unasumbuliwa na uchawi na urozi? Je, unasumbuliwa na madeni, dhiki na mateso? Usiogope. Bwana anasema katika Mika 5 mstari wa 12, nitakatilia mbali uchawi usio kwenye mikono yako tena. Kutana na Yesu Kristo, mtenda miujiza, katika kanisa la EAGT City Center lililoko Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kila Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, ibada ya maombezi. Jumapili ni saa 12 alfajiri mpaka saa 5 asubuhi, ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni saa 5 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Wote mnakaribishwa. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa
Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika. Yale maji mazuri yanayopendwa sana na kujizolea sifa nyingi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania kutokana na ubora na ladha yake nzuri isiyo na kifani. Maji ya Udzungwa, tone la Afrika. Sasa tunakuja kwako wewe mkazi wa kanda ya Ziwa na baadhi ya maeneo ya kanda ya kati ambayo tulikuwa hatujayafikia. Magari ya Udzungwa yatapita katika maeneo hayo tayari kwa kusambaza maji mazuri ya Udzungwa kwa bei nafuu sana. Ndugu mkazi na mfanyabiashara wa Igunga, Nzega, Tabora, Shinyanga, Kahama, Misungwi, Mwanza na maeneo yote ya jirani, tafadhali kaa tayari.
Udzungwa Drinking Water ni maji bora na yanayopendwa sana kutoka safu za milima ya Udzungwa. Yanapatikana kwa ujazo wa mililita 500, mililita 1000 na mililita 1500. Yamekidhi vigezo vya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Ni zawadi toka kwa Mungu. Udzungwa Drinking Water.
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika.
Shika Biblia yako, shika Biblia yako, shika daftari yako, shika kalamu yako. Hivyo ni vitu vya muhimu. Andiko letu la utangulizi, Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, munaoamka mapema na ukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye umpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Twende kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu tumwa kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini Bwana au wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku umo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukingo Pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yako umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Narudia mstari wa 10, Ayubu 1:10. Narudia. Wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Watu wote tuseme amen. Kwa habari ya somo letu nimeandika nikasema maombi ya ulinzi wa familia, jinsi ya kujinasua dhidi ya nguvu za vigoda vya kiganga na kichawi ambavyo vimesimama kwenye familia nyingi na vimewashikilia watu wengi wa Mungu. Lakini leo kwa habari ya maombi ya ulinzi tumesoma habari za mtu wa Mungu Ayubu. Biblia inaeleza habari za mtu huyu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Biblia inasema mtu huyu alikuwa ni mwelekevu, ni mmoja wa watu waliomcha Mungu na kuepukana na uovu. Maana yake maombi yetu yanataka kwanza mtu awe mcha Mungu. Lakini sio swala la kumcha Mungu tu. Lazima uwe ni mtu unayejiepusha na uovu. Maisha yako yawe na uelekevu. Maana yake umpe Bwana Yesu maisha yako, ayatawale na apate kukuinua. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, ndiyo mwanzo wa mwaka mwingine. Yako mambo ya msingi. Mtumishi wa Mungu Ayubu huyu ni kielelezo cha inavyopaswa watu wa Mungu wawe kwenye nyumba ya Mungu. Biblia inasema mtu huyu alimcha Mungu. Mtu huyu alijiepusha na uovu. Lakini hilo alikutosha. Kila mwaka na kila wakati alifanya ibada kwa ajili ya ulinzi wa familia yake. Alimwambia Bwana alinde. Alimwambia Bwana aponye. Alimwambia Bwana alinde mali zake, alinde watoto wake, alinde familia yake. Ndio maana tumesoma Zaburi 127. Nasema Bwana asipoujenga mji, wako watu wamejenga mji, wako watu wamejenga biashara zao, wamejenga familia zao bila Mungu. Bwana anasema yeye asipoujenga mji, wale wanaojenga wanafanya kazi bure. Nami sitaki ufanye kazi bure. Jenga na Bwana. Maana yake unapoweka maisha yako, unapoweka biashara zako, unapoweka mipango ya elimu zako, lazima uliitie jina la Bwana liwe kwenye kazi zako, liwe kwenye familia yako, liwe kwa uzao wako. Unapokwenda hautakwenda peke yako, utakwenda na mkono wa Bwana mwenye nguvu. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Yeye aliamka asubuhi na mapema. Biblia inasema akawainua watoto wake, akawanasua dhidi ya nguvu za adui. Kila shetani alipojaribu kwenda, kila uganga ulipojaribu kwenda, kila mabaya yalipojaribu kwenda kwenye familia ya Ayubu, walikutana na ukingo wa Mungu.
Nami naomba Bwana jioni ya leo akuwekee ukingo wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na mali zako, ulindwe na mkono wa Bwana, sio mkono wa kichawi. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Lakini Mungu halindi mtu asiyemuita amlinde. Narudia tena, Mungu halindi mtu asiyemuita amlinde. Ndio maana Biblia inasema anamwambia Petro, ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kisoma Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Bwana anamwambia nakupa wewe Petro funguo za ufalme, lolote utakalolifunga litafungwa. Nami nataka kwenye ibada hii yaliyokutesa mwaka 2007 yafunge kwa jina la Yesu, yafunge yasionekane. Funga madeni, funga magonjwa, funga taabu zote zisiwe kwenye familia yako, funga. Yako mambo lazima uyafunge. Wiki hii unapotaka Bwana awe pamoja na wewe, yako mambo lazima uyafunge. Nami natangaza jioni ya leo, yaliyokutesa yanafungwa kwa jina la Yesu. Magonjwa yanafungwa, misiba inafungwa, kifo kinafungwa, taabu zinafungwa, utasa unafungwa. Chochote kibaya kilichokuwa kinaingia kwako sasa kinafungwa kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amina kwa moto. Ndio maana namwambia lolote utakalolifunga, lolote utakalolifunga, maana yake yako mambo lazima uyafunge wewe. Yanahusu watoto wako, yanahusu mume wako, yanahusu mke wako, yanahusu biashara yako, yanahusu familia yako. Hayo hayamhusu mtu wa pili, yanakuhusu wewe. Ndio maana kwenye ibada kama hizi hutakiwi kulala. Ukilala mambo yako yatalala. Kama unamtegemea mchungaji ndiye akufungulie, mimi sikujui, unijui. Ninakupa ramani, pita kwenye ramani ya Mungu upate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni kitu gani kinakutesa? Ni kitu gani kimo kwenye nyumba yako? Ayubu hakuwa mjinga. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni tajiri. Utajiri alionao Ayubu leo ungekuwa nao wewe, hata kusali usingesali. Kuna wengine hapa mnasali kwa sababu mmepigika. Lakini mtumishi wa Mungu Ayubu, Biblia inasema alikuwa ni tajiri. Lakini pamoja na utajiri aliokuwa nao hakuacha kumcha Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Yeye aliendelea na ibada, na tunaona sasa yuko mbele za Bwana. Anamwambia Bwana, umenipa ng'ombe, umenipa punda, umenipa mali, naomba Bwana ulinde vitu vyangu. Bwana akaweka ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu aliinua. Ayubu aliweka ukingo. Bwana akafunga, akaweka ukingo. Bwana akamzingira Ayubu pande zote. Ezekieli 22:30. Ezekieli 22:30. Bwana anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma, lakini nikastaajabu sikuona mtu. Haleluya. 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 Punga mkono wako juu. Mungu anatafuta mtu. Mungu anakutafuta wewe. Mungu anatafuta maisha yako. Mungu anatafuta watoto wako. Mungu anatafuta mali yako. Mungu anatafuta biashara yako. Weka makofi ya shangwe na vigelegele kabisa kwa mtumishi wa Mungu huyu. Anabeba watoto wake. Nami nataka ubebe watoto wako. Inawezekana wako shuleni, inawezekana wako nyumbani, inawezekana wako mahali walipo. Biblia inasema aliamka asubuhi na mapema, akainua watoto wake, mtoto wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema akatamka maneno, maana yake akaomba juu yao. Biblia inasema akawatakasa, maana yake akawatenga na kilicho kiovu. Mama, baba, tenga, jitenge na kilicho kiovu. Tenga watoto wako na kilicho kiovu. Kiovu kisiingie kwako, wala kwa nyumba yako, wala kwa watoto wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kutenga ni kutenga. Maana ya kutakasa maana yake ni kutenga na kilicho kiovu.
Wengi mna watoto wamekuwa waeleweki. Jioni ya leo mwambie Bwana, ninakushukuru umenipa watoto kwenye ulezi, naomba unisaidie Bwana, nenda na watoto wangu walee na uwasaidie. Tunamwona mtumishi wa Mungu Ayubu aliomba. Lakini ukisoma kwa haraka haraka unaona Ayubu huamka asubuhi na mapema. Hapana, alikuwa na nidhamu. Weka nidhamu ya kuombea familia yako, weka nidhamu ya kuombea watoto wako, weka nidhamu ya kuombea ndoa yako, weka nidhamu ya kuombea biashara yako, weka nidhamu ya kuombea uchumi wako, weka nidhamu ya kuombea elimu yako, weka nidhamu. Usiende kichwa kichwa, watakukula kichwa. Lakini kuna watu hawana nidhamu. Bwana anasema natafuta mtu, sio watu. Miongoni mwa hawa atakaye simama mbele zangu. Mama asimame kwa ajili ya watoto wake, baba asimame kwa ajili ya familia yake, watoto wasimame kwa ajili ya wazazi wao, wasimame. Sema atakaye simama mbele zangu akalitengeneza nini? Boma. Akajenga ukuta. Sema amina. Akaweka boma, boma la Bwana likazingira familia, likalinda familia. Hakika utamuona Mungu kwenye maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini ukiacha mlango wazi, adui anaingia. Ayubu akaomba. Ayubu akaombea watoto wake. Kulimeandika nikaeleza nikasema, mtumishi wa Mungu Ayubu ni kielelezo cha mtu anayemcha Mungu, jinsi ambavyo anapaswa kufanya maombi ya ulinzi kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya mali yake, ili kujinasua. Yohana 10:10, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, andika. Bwana anasema mwizi haji ila kuchinja, haji ila kuiba, haji ila kuharibu, haji ila kuangamiza. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataja kazi za shetani. Shetani anapoingia kwenye familia, kazi yake ni kuua. Yesu alisema nalikuja ili muwe na uzima. Nami jioni ya leo nataka Bwana akupe uzima. Lakini lazima tumuombe Mungu. Naweka utangulizi juu ya umuhimu wa kumuomba Mungu. Wewe binafsi, kuombea familia, kuombea watoto. Lakini Biblia inasema Ayubu aliwatolea sadaka watoto wake, akawainua ndani mwa sadaka. Mtoto wa kwanza akamtolea sadaka, akatamka maneno, Bwana namsogeza huyu kwa hili. Unaweza ukawa na watoto 10, hawezi kufanana tabia. Kila mmoja alimuinua. Zekaria 2:5. Kitabu cha Zekaria 2:5. Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kuzingira watoto wako, kuzingira ndoa yako, kuzingira biashara yako pande zote. Haleluya. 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 Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto. Ukiwekewa ukuta wa moto, hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna jini, hakuna kifo cha kupenya kwenye ukuta wa moto kuingia kwenye nyumba yako. Sema Bwana asifiwe sana kwa ajili ya maisha yako. Lakini kuna watu wanasali wanarogwa. Kuna watu wanasali wanavurugwa kwa sababu hakuna ukuta. Leo Bwana akuwekee ukuta wa moto. Anayeamini aseme amina. Bwana akuwekee ukuta wa moto.
Sitaki uitike kinyonge. Bwana Yesu Kristo awe ukuta wa moto kwenye maisha yako na watoto wako. Sema ameni yenye nguvu. Sema ameni yenye nguvu. Sema ameni yenye nguvu. Peleka juu tena ameni, ameni yenye nguvu. Iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo kwako. Maana yake ni nini? Bwana anasema nitakuwa ukuta. Nami nataka Kristo Yesu awe ukuta. Hakulinde utokapo, hakulinde uingiapo. Hakuna adui atakayevuka, hakuna mchawi atakayevuka. Zaburi 91:10, Bwana anasema mwanangu, mabaya hayatakupata tena. Bwana ataweka ulinzi, Bwana atakulinda, Bwana atakuwekea ukuta wa moto. Anayeamini aseme amina. Anasema nami nitakuwa utukufu. Zaburi 121. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitayainua macho yangu juu, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala atalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Sema amina tena. Sema amina tena. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Maana yake kwenye ibada ya leo, baba mama, unahitaji msaada, na leo yuko Mungu aliyeweka ibada hii, anataka kukusaidia. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Wako wanadamu walioshindwa, walishindwa 2017 kukusaidia. Yuko Mungu anashuka sasa ili awe msaada wako, akusaidie katika shida yako, akusaidie katika mahitaji yako, akusaidie wewe na watoto wako, akusaidie. Kipindi hiki mtumishi wa Mungu anapita kwenye jaribu. Sauli mfalme ameyainua majeshi yake, wanamtafuta Daudi wamwangamize, wanamtafuta Daudi wamuue. Daudi anaangalia kushoto, amezingirwa. Anaangalia kulia, amezingirwa. Anaangalia upande ule, aoni njia. Akasema, nayainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Nami nataka nitangaze msaada wetu mama, msaada wako baba, msaada wako kijana, hauko kwa mwanadamu awaye yote, bali uko kwa Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Leo awe msaada akusaidie. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana awe msaada. Umelia sana, sasa imetosha. Narudia tena, umelia sana, sasa imetosha. Umehuzunishwa sana, sasa imetosha. Sasa ni wakati wa Mungu wa msaada kukusaidia. Biblia inasema Daudi akasema, msaada wangu. Nami nataka 2017 unapomaliza, Bwana wa msaada akuvushe.
Ulionewa ukadhalilika, Bwana nyoshe mkono leo akutoe. Anasema hautaangamizwa, anasema hautapatwa na mabaya, amesema hautaonewa tena. Nami nitangaze maonezi leo ni mwisho wake, hayataingia tena kwenye nyumba yako, hayataingia tena kwa watoto wako. Yale uliyoyaona hutayaona tena. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Weka makofi ya shangwe na vigeregere, Bwana akuinue. Lakini Daudi anaomba, hakuimba, aliomba. Akamwambia Bwana nakuangalia. Yuko kwenye mlima anaomba, anamwambia msaada Mungu naomba. Na jioni ya leo omba mama. Biashara yake ilikuwa haiendi, omba msaada. Ndoa yake haiendi, omba msaada. Watoto wako hawasomi vizuri, omba msaada. Mwambie Bwana naomba unisaidie, atakusaidia. Ndio maana anasema nikainua. Anaomba msaada. Anasema Bwana yeye hatasinzia wala hatalala. Halali kwa ajili yako wala hasinzii kwa ajili yako. Yeye ni mlinzi wako na akulinde kwa jina la Yesu. Jua halitakupiga mchana, maana yake mabaya hayataingia kwako kuumiza. Bwana atakulinda, atakuwa uvuli wako, tena uvuli wa baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana atakulinda na mabaya yote, mabaya yote, mabaya yote hayataingia kwako. Bwana atakulinda na mabaya yote. Nami nataka ulindwe tangu sasa, kila baya lisiingie kwako, wala kwa watoto wako, wala baya lolote lisisikike juu ya familia yako. Anza mwaka na Bwana, maliza mwaka na Bwana. Yeye anayezuia mabaya azuie yasiingie jioni ya leo. Wako watu wamepatwa na mabaya tangu mzaliwe. Leo ninatangaza huko mkono wa Bwana wenye nguvu unakwenda ukuondoa kwenye mabaya. Anayeamini aseme amina. Tunapishana kidogo. Nasema anayeamini aseme amina. Tunapishana kidogo. Kila baya lolote ambalo mlipitia leo ni mwisho. Kuna watu mlishikwa na mikono michafu, mikono ya kichawi, mikono ya kiganga, mikono ya kipepo. Leo mkono wa Bwana wenye nguvu unakwenda kuinua ndoa yako, unakwenda kuinua maisha yako, unakwenda kuinua watoto wako. Yeye asiyeshindwa anakwenda kukutetea. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. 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 Inua mikono yako na uchape makofi yenye nguvu kwa Bwana Mungu wa majeshi. Bwana anasema atakulinda. Sema amina hapo. Bwana atakulinda na mabaya yote. Maana yake yako mabaya yaliyokusudiwa, yaliyozamiriwa. Wako watu hawalali, wanakesha kucha kutwa kwa waganga ili uharibikiwe. Nataka nitangaze, uharibifu hautaingia kwako, wala kwa watoto wako, wala kwa biashara yako, wala kwa cheo chako. Bwana atakuwa mlinzi wako, yeye atasinzia wala atalala. Chapa makofi na useme amina ya uhakika. Kwa shetani alipojaribu kupenya kwenye familia ya Ayubu akakwama. Kila mtoto wa Ayubu alikuwa amelindwa. Baba yao anawainua, baba yao anawaombea, baba yao anawainua, anawatolea sadaka. Anasema yamkini wanangu hawa wametenda dhambi, wamekufuru mioyoni mwao, Bwana naomba uwalinde. Biblia inasema siku moja wakati wana wa Mungu wanaendelea na maisha, shetani naye anawafuata kama anavyokufuata. Alipojaribu kuingia akakwama. Akute kuna ukingo wa Mungu unalinda, akute kuna ulinzi wa Mungu unalinda. Bwana akamwambia shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anatokwa povu. Akamwambia Mungu, Ayubu hakuchi bure, umemlinda, umemzingira pande zote. Kila nikijaribu kwake yeye siingii, kwa watoto siingii, kwenye mali siingii, mali yake inaongezeka. Umemwekea ukingo, ondoa ukingo uone. Bwana akamwambia, sikiliza, Ayubu ni mcha Mungu, hata ukingo nikiondoa bado ataendelea kunicha.
Ukisoma kuanzia ule mstari wa 11, Ayubu sura ya kwanza, Mungu akaondoa ukingo kidogo. Ayubu alikuwa na watoto 10, wote wakafa siku moja, waliangukiwa na nyumba. Ajali ya nyumba ikatokea, watoto wote 10 wakafa. Maana yake Bwana anaposema nitakulinda na mabaya yote, maana yake anakulinda na kifo pia. Ala, unanyamaza. Kuna watu hapa, watu walichajiapiza huu mwaka umalizi, na nitakwenda kuomba baada ya muda kidogo. Wale ambao mnatakiwa kufa kabla ya Desemba 31, kifo kimefutwa kwa jina la Yesu. Hautakufa bali unakwenda kuishi kwa jina la Yesu. Watapiga kelele leo, nasema kifo kitapiga kelele. Mapepo waliyatuma ya kunyonge leo yananyongwa yenyewe. Bado kitambo kidogo, Bwana atakaposhuka hapa utashangaa wale mliotakiwa mfe mnakwenda kufufuliwa. Kuna watu kila mwaka mnazika, kila mwaka mnazika, kila mwaka mnazika, kila mwaka mnazika, kila mwaka mnazika. Nataka nikueleze, mwisho wa msiba wako umewadia. Kiambie kifo bye bye, mauti bye bye, misiba bye bye. Sitakufa bali nitaishi, bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Zaburi 117 mstari wa 18 anasema sitakufa bali nitaishi, bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Wangapi wanataka kufa? Haya, huyo kanyosha. Wangapi wanataka kufa? Wangapi wanasema hatutakufa? Sema sitakufa. Wewe kifo, toka kwangu, toka kwa watoto wangu, toka kwa familia yangu. Hatutakufa bali tutaishi kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo na uwe mzima. Kifo lazima ukibatilishe. Unapoombea watoto, batilisha kifo. Unapobeba sadaka, usibwage tu, mwambie Bwana, kupitia sadaka hii kifo na kiondoa ndani ya nyumba yangu, misiba naiondoa ndani ya nyumba yangu, wanangu wasife, mwanangu wa kwanza asife, mwanangu wa pili asife, mwanangu wa tatu asife, mwanangu wa nne asife, mwanangu wa tano asife, biashara yangu isife, ndoa yangu isife, elimu yangu isife, cheo changu kisife, kazi yangu isife, taifa langu lisife, uchumi wangu usife. Unakataa kufa, sema sifi. Lakini hapa saa ya kuomba mtu ajielewi. Daudi alikuwa ni mshirika kama wewe, hakuwa kuhani. Anasema Mungu, sitakufa. Wakati mishale inarushwa, makombora yanarushwa, Sauli anamtafuta kila kona, Daudi anasema hafi mtu. Taarifa zinakuja, mfalme anakutafuta, lazima ufe, na amejiapiza, ameweka na hela, anataka kichwa chako. Daudi anasema ramashairabo, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Januari, Februari, mpaka mwaka wa 13 Sauli akafa mwenyewe. Nami natangaza Sauli wako anakwenda kufa mwenyewe. Sauli wako anakwenda kufa mwenyewe. Aliyetafuta ndoa yako anakufa mwenyewe. Aliyetafuta biashara yako anakufa mwenyewe. Anayetaka huduma yako inaifa anakufa mwenyewe. Aliyetaka kazini, kazi yako ife, anakufa mwenyewe. Kwa jina la Yesu, Sauli wako lazima angamie, tena anakwenda kujiua yeye mwenyewe.
Vumilia mwanangu, watapiga kelele sana nyuma yako. Wanasema tunaenda Sumbawanga, tunaenda si Mbeya, tunaenda si Tanga. Waambie nenda kokote, mimi nakwenda kwa Bwana Mungu wa majeshi, muumba mbingu na dunia. Aliumba Sumbawanga, akaiumba Mbeya, akaiumba Kigoma, akaiumba Tanga, akaiumba Kagera. Oh yes my God, yeye ndiye muumbaji pekee. Ukimwendea yeye, wote wale wako chini yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Zaburi 2 mstari wa 8. Bwana anasema uniombe. Mama omba, uniombe, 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 nami nitakupa. Kama hauombi upewi. Bwana anasema uniombe. Hajasema uchukue maji wala mafuta wala sabuni wala kitambaa wala picha ya katunzi, kwamba nikiweka picha ya baba mchungaji hapa inaniletea ulinzi. Nonsense. Bwana asipoulinda mji, picha haliwezi kulinda, sanamu haliwezi kulinda, maji hawezi kulinda, vitambaa haviwezi kulinda. Yuko mmoja anayelinda, anaitwa Yesu Kristo. Yesu anasema, Mungu, wale ulionipa niliwalinda kwa jina lako, sio kwa maji, sio kwa mafuta, sio kwa sabuni, sio kwa vitambaa. Liko jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Lilikulinde mama, lilinde watoto wako. Achana vitambaa, achana na maji, shika jina la Yesu. Hilo linalinda, hilo linabariki, hilo linaponya. Pokea kwa jina la Yesu. Umelindwa na maji, imetosha. Sema amina kwa Yesu. Kwenye kipochi umebebelea, mbebe Yesu sasa. Halo. Waache wauza maji wawe maji wao. Waache wauza mafuta waendelee kuwa mafuta na chumvi zao. Wewe liitie jina la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia, Biblia inasema watakuwa salama. Lakini leo Mkristo aliyevurugwa akili, yakija maji, sabuni, mapicha, udongo toka Israeli. Na hapa ningekuja na udongo mngegombania. Sijabeba udongo, nimembeba Yesu. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lisiloshindwa, likulinde wewe, lilinde watoto wako. Pokea kwa jina la Yesu. Hilo ni jina la ajabu mno, jina lenye nguvu kupita nguvu zote. Wanadamu watapita na nguvu zao, lakini mmoja asiyepita, tetezi wako Yesu Kristo, asinzii wala alali. Nataka wiki hii kila mmoja uwe na ufahamu. Unataka Mungu akulinde wapi, kushoto ama kulia? Tunaposema tunaomba, omba. Bwana anasema uniombe nitakupa mataifa kuwa miliki yako. Maana yake kuna watu mwaka 2018 mnakwenda kumiliki mpaka nje ya mipaka. Unakwenda kumiliki ambavyo masikio ya watu yakisikia yanakwenda kuwasha. Nasema yatawasha. Nami nakuombea jioni ya leo, Bwana akufungulie mlango na malango ya baraka. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako, na falme zote zinawekwa kwako. Sharti uombe. Mwambie jina lako maombi, maombi, maombi.
Kabla ya mambo yote, maombi. Ulinzi unapoachiliwa, hata watu wangefanyaje? Wanaotaka kuona aibu watakesha bure. Si unakesha wewe orali, sasa wanakwenda ukesha wao. Yule waliyemzuia asiolewe, siku anaolewa kuna watu hawalali. Yule waliyemzuia asizae, wakisikia ananyonyesha hawalali. Watakesha bure. Hakuna kitakachobadilika. Baraka ya Bwana leo inagongomelewa juu yako, lazima ushinde. Ninafahamu baada ya muda mchache ninakwenda kushindana na wale waliokupiga na kwenda kuwapiga kwa jina la Yesu Kristo. Ayubu 42:5 anasema, Bwana, nilikuwa nimekusikia kwa masikio. Kuna watu mmemsikia Mungu tangu mzaliwe kwa masikio. Bwana, nilikuwa nimekusikia kwa masikio. Nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Lakini anasema bali sasa Bwana ninakuona kwa macho. Mwaka 2018 unakwenda kumuona Bwana kwa macho. Sebuleni kwako kwa macho, kazini kwako kwa macho. Oh, hujaelewa. Kuna kusikia habari za Mungu kwa masikio kaamini. Bwana akishuka, ulikuwa na uvimbe unayeyuka. Ukiliangalia tumbo lako salama, unasema nimekuona Bwana kwa kuona. Wako ambao umeolewa miaka kadha wa kadha hamjabeba mimba, Bwana leo aonekane kwenye tumbo lako. Pokea kwa jina la Yesu watoto wa kiume na wa kike. Kuna watu mko chini, leo Bwana akuinue. Upige kelele umwambie Bwana niinue. Upige kelele mwambie Bwana, inua baba yangu, inua mama yangu, mlinde na mabaya, kataa misiba, kataa aibu, kataa utasa, kataa hali mbaya unayopitia. Mwambie Bwana na kuomba unisaidie. Biashara zako kila mwaka ziongezeke, kazi yako kila mwaka iongezeke, usifilisike, bali mali yako iongezeke. Baraka juu ya baraka iwe juu yako, baraka juu ya baraka iwe juu yako, baraka juu ya watoto wako, baraka juu ya ndoa yako, maisha yako yawe juu, uinuliwe. Uinuliwe mama, uinuliwe baba. Umwambie Bwana jioni ya leo. Daudi anasema nainua macho yangu, nawe inua mikono yako juu sasa. Mwambie Bwana, nainua macho yangu. Ninaziona nguvu za Bwana zinaanza kutembea katikati yetu. Yeye asiyeshindwa, yeye anasema niite mwanangu. Yuko mama, ndoa yako iko hatarini. Bwana leo akuinue, maisha yako yainuke, kila kitu chako kiinuke. Wako mlioshikwa na mikono michafu, mikono ya kiganga, mikono ya kipepo imekamata nafsi zenu. Wengine imeshikiliwa makaburini, wengine njia panda, wengine kila kona ameshikiliwa. Leo ni wakati wako wa kutoka ulikoshikiliwa. Piga kelele, muite Ebeneza akusaidie. Baba, wako waliovunjwa vunjwa, watu wako wanateseka, watu wako wanalia, wana msaada. Mungu usiyeshindwa, mwangalie mama, mwangalie baba. Kila aliye na hitaji apaze sauti yake, amwambie Bwana nisaidie, akusaidie sasa. Yesu akawaambia, jililieni wenyewe, lilieni watoto wenu, Enyi wanawake wa Yerusalemu, enyi wanawake wa Tanzania, jililieni wenyewe. Lilia watoto wako, lilia ndoa yako, lilia familia yako. Muite Bwana, acha kungasua macho, mwambie Bwana nisaidie. Walipolia Bwana akasikia. Wakamlilia Bwana katika tabu zao, katika mapito yao, katika tabu zao, Bwana akawasaidia. Na leo Bwana akusaidie. Mungu aliye mtakatifu, yeye asiyeshindwa, ninamuona yuko hapa sasa kusaidia, yuko hapa kuinua, yuko hapa kutetea, yuko hapa kuvusha. Yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiye mlinzi wako. Muite sasa akulinde. Ita Bwana Yesu, ita, ita, ita kwa sauti yako, ita aguse maisha yako, akulinde, akulinde. Baba ita, mama ita, ita, inua mikono yako, paza sauti yako, mwambie Bwana ninakuita. Afanye nini? Mwambie afanye juu yako. Umelia sana, kwa jina la Yesu inua mikono yako, paza sauti yako, omba kwa nguvu. Bwana akusikie leo, Bwana akusikie leo, Bwana akusikie leo, Bwana akusikie leo. Usiolitaka likatae, usiolitaka kuliona likatae, usiotaka kuliona likatae. Kataa 2017, ikatae mateso, yakatae uliyoyapitia, yakatae yafika mwisho. Omba rabaira, omba rabaira, sorabakairabo, orabakairabo. Inua mikono yako, omba. Ninaziona nguvu zinatembea, ninauona uwepo wa Bwana tembea, ninauona ukuu wa Bwana tembea, ninaiona baraka ya Bwana tembea. Wako Bwana, yuko Mungu asiyelala, yuko hapa sasa, yuko hapa sasa, yuko hapa sasa. Paza sauti yako, yupo. Piga kelele mama, lilia watoto wako warefi, lilia watoto wako makahaba, piga kelele. Unaomba kwa imani, unaita kwa imani, yakatae magonjwa yako, taabu zako ulizopitia, anza ukataa. Watu wanakwenda kufunguliwa sasa kwa jina la Yesu. Nimesema inua mikono. Yuko dada ulishikwa na mikono ya kichawi, mikono ya babu zako, mikono ya bibi zako, walikuwekea mizimu inatesa maisha yako, sasa inaanza kuachia. Paza sauti yako, omba. Inua mikono yako, paza sauti yako pale kwenye kona, yuko aliyezikwa, yuko dada, maisha yako waliyaweka kwenye ngome, tena ngome za makaburini. Piga kelele kaburi, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Waliokamatwa wanatoka, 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 unatoka, wanatoka kwa jina la Yesu. Raka serabo, riaka serabo, riaka serabo. Inua mikono yako, toka kaburi, achilia kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono yako, paza sauti. Operation inaanza. Riokotoko serabo, riokotoko serabo. Walikuzika dada, sasa unatoka, sasa unatoka. Shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Inua mikono yako, inua mikono yako. Na yaona makaburi yaliyokushikilia sasa yanafunguka. Funguka sasa, funguka sasa. Yuko dada pale ulishikiliwa usiolewe, pale pale, achia, pale, achia, pale, achia, pale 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 pale, achia pale, achilia kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono. Inaachiliwa ndoa pale, inaachiliwa ndoa pale. Walikushikilia, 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 walikushikilia. Piga kelele, piga kelele. Raka serabo, riaka serabo, riaka serabo, riaka serabo. Inua mikono, riaka taka serabo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Tembea, tembea, tembea. Wahudumu, tembea pande zote.
Hatuzaa. Hazai, tumekataa. Wacha mtoto
Inua mikono yako. Yuko mtu bado, yuko binti yule ulishikiliwa kwenye makaburi, kaburi la bibi yako. Ninaona vigoda, vigoda vya familia yako walikuwa kwenye kigoda chao, kigoda cha ukoo, kigoda cha ukoo, kigoda cha ukoo. Piga kelele, inua mikono bado, inua mikono bado. Pale achilia na kuona, pale na kuona yule dada, pasuka kaburi kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Yoyote aliyeshikiliwa, walishikilia maisha yako, piga kelele, piga kelele, mwambie Bwana nitoe. Mama, inua mikono yako dada, inua mikono yako, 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 inua mikono yako. Omba kwa nguvu. Ulishikiliwa usiolewe. Naona mabinti, binti, inua mikono yako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Yuko dada pale Mbeya, yuko dada pale Tanga, yuko dada pale Songea, yuko pale Mbamba Bay. Ninakuona kwenye ziwa, walizika maisha yako. Toka, itika, itika we Lucifer, itika malango ya kuzimu ulikoshikiliwa natoka. Piga kelele pale kwenye kona, piga kelele pale kwenye kona, piga kelele pale kwenye kona. Uliwekwa kwenye njia panda, njia panda zinalia, njia panda zinalia. Walizika miguu yako. Zibua mikono yako juu, inua mikono yako juu kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mizimu ikuachilie, ikuachilie. Wako walioshikiliwa kwa vigoda, vigoda vyao, piga vigoda vyao, piga vigoda vyao, kataa vigoda, kataa vigoda, kataa vigoda, kataa vigoda, kataa vigoda, kataa vigoda vyao, kataa vigoda vyao, kataa vigoda vyao, kataa. Wako mlioshikiliwa na mashangazi kwenye vigoda vyao, pasua vigoda, pasua vigoda, pasua vigoda vyao, pasua vigoda vyao, pasua vigoda, kataa vigoda. Kipo kigoda cha bibi, omba, acha kuangalia watu, watu wanadondoka, watu wanaachiliwa. Pasua vigoda fere, pasua vigoda vyao, pasua vigoda vyao, pasua vigoda vyao. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Oria sairaboria rakataka sairabo ramba kairabo rakataka saka riakataka saraba riakataka saraba indaraba kairabo indaraba kairabo indaraba kairabo indaraba kairabo oria sairaboria rakataka sakaraba riandaraba kairaboria sirabo riandaraba kairaboria shakaraba kairaboria indarabaria sirabo riandaraba kairabo indaraba kairabo indaraba kairabo indaraba kairabo indaraba kairabo. Uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kigoda chao kinakuachilia, kinakuachilia, kinakuachilia. Ulishikiliwa kwenye milango yao, wamwela, wamwela walikamata maisha yako, unayumba tu kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hii sio ibada ya kushughulika na mambo mengine. Wewe ni mama na watoto, wewe ni mama na familia. Acha mazoea, piga kelele, piga kelele. Naona watoto wako, naona watoto wako wanatoka, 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 wanatoka. Inua juu hiyo mikono, ikuachilie sasa hiyo mikono yao. Inua, inua. Dada, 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 ulishikiliwa usiolewe. Naita ndoa sasa, naita ndoa sasa, naita ndoa sasa. Ndoa zilizoshikiliwa, inua mikono kwa damu ya mwana kondoo. Pale achia, pale achia, pale achia. Inua mikono yako. Yuko mtu, yuko mtu waliukamata kwenye vigoda, waliukamata kwenye vigoda. Inua mikono yako, tulia. Inua mikono yako, tulia sasa. Natoa amri, yoyote aliyeshikiliwa kwenye nyumba ya waganga, watu walikuendea kwa waganga, wakapeleka jina lako, wakapeleka mikono yako, wakapeleka nyayo zako. Haya, piga kelele, pasuka nyumba za kiganga, itika raka sarebo, pale achia, pale achia, pale achia, pale achia, pale achia, pale achia, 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 achia pale. Kila aliyefungwa mikono inafunguka sasa. Inua mikono kwa dakika chache. Bwana penya kwenye mikono hiyo. Inapitisha moto tangu madhabahuni mpaka huko hapo ulipo.
Tunataka mali yake.
Yoyote aliyekamatwa mikono yake pigwa hiyo mikono iliyokamatwa.
Mali yake. Tunataka mali yake.
Baba, lihimidiwe jina lako litukuzwe, kwa kuwa unatenda, kwa kuwa unasikia, kwa kuwa unajibu. Baba, naomba ulinzi juu ya kila mmoja anayeangalia kipindi hiki kupitia TV. Wiki hii ni wiki ya ulinzi, nami naomba Kristo, linda mtu huyu, linda uzao wake, linda biashara yake, linda ndoa yake. Bwana kulinde utokapo na uingiapo. Yale yaliyokutesa leo nimeyaondoa kwa jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa pokea uzima. Narudia kanisa zima, wewe uliye mgonjwa pokea uzima. Wewe uliyefungwa funguka sasa. Bwana amekata minyororo. Sauli wako anaanguka, watesi wako wameanguka, waliokuonea wameanguka, waliokufanya wewe si kitu, wao wanakwenda kuwa kitu kisichokuwa. Wewe unakwenda kuwepo sasa na heshima yako na baraka yako. Pokea na urejeshewe kwa jina la Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka juu ya maisha yako, nami natabiri juu yako baraka, utajiri, heshima, maisha marefu yenye ustawi yawe juu yako, yawe juu ya watoto wako, yawe kwenye kazi zako. Uzingirwe pande zote na ukuta wa moto wa Yesu Kristo. Pokea na ufunguliwe kwa damu ya Yesu.
Ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Ni wakati wa kuinuliwa na kuponywa. Je, unasumbuliwa na magonjwa? Je, unasumbuliwa na majini na mizimu? Je, unasumbuliwa na uchawi na urozi? Je, unasumbuliwa na madeni, dhiki na mateso? Usiogope. Bwana anasema katika Mika 5 mstari wa 12, nitakatilia mbali uchawi usio kwenye mikono yako tena. Kutana na Yesu Kristo, mtenda miujiza, katika kanisa la EAGT City Center lililoko Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kila Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, ibada ya maombezi. Jumapili ni saa 12 alfajiri mpaka saa 5 asubuhi, ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni saa 5 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Wote mnakaribishwa. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa
Udzungwa Drinking Water ni tone la Afrika.